Mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule, nataka nikupe siri za kwenye Biblia. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba watapambana lakini hawatashinda, watapigana lakini hawatashinda. Wewe kwa nini unakubali kushindwa kirahisi? Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, anasema hivi kwamba nao watapigana nawe lakini hawatashinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Maisha yako hapa duniani, kila kinachokushinda unajishindisha mwenyewe. Mungu yuko upande wako ili akufanye ushinde. Mawazo yetu, fikra zetu, hisia zetu huwa zinatufanya tushindwe, lakini Mungu anataka tushinde kila siku. Maisha ya wengi hapa duniani, tunapopata magonjwa tunashindwa hata kabla ya kufika popote. Tunapopitia changamoto, hasara, kukataliwa, kukata tamaa, tunashindwa kabla ya kushindwa. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa tumepita kwenye njia zisizofaa, tunapokuwa tunatenda dhambi au tunapokuwa tunafanya mambo ambayo hayafai, huwa tunashindwa kabla ya kushindwa. Nikiwa na maana gani? Huwa tunasalenda, tunahisi Mungu hatotuhurumia, Mungu hatotusamehe, basi tunajiengua na tuko tayari kuacha kabisa kumtafuta Mungu. Lakini maisha yako wewe umezaliwa kushinda tu. Umezaliwa kuwa kichwa na sio mkia. Umezaliwa kuwa mtu wa baraka na mafanikio makubwa sana hapa duniani. Bila kujali ni mangapi umepitia, changamoto ngapi umepitia, vikwazo vingapi unapitia. Bila kujali ni wangapi wanakuambia wewe hutoweza, hutofika popote na hautogusa wala kufanya chochote hapa duniani. Nataka nikwambie, ndani yako kuna nguvu isiyo ya ajabu, isiyo ya kawaida. Ndani yako kuna nguvu isiyo ya kawaida. Mimi ninachotaka nikwambie hivi kwamba mtu wa Mungu, chochote kile unachokihitaji unaweza kukipata muda wote, saa yoyote, bila kuteseka, bila kuumia wala bila kuhangaika. Lakini kwa sababu tunajikuta tunategemea nguvu zetu wenyewe kwenye kushinda, ndio maana tunajikuta tunashinda. Leo vita yako yote mpe Yesu Kristo. Mawazo yako yote mpe Yesu Kristo. Hisia zako zote mpe Yesu Kristo. Na maamuzi ya maisha yako mpe Yesu Kristo. Unachotakiwa wewe ni kuanza kujiona mshindi, kuanza kujiona mtu uliyefanikiwa, kujiona mtu ambaye hujawahi kushindwa na chochote, na hapo ndipo unatangaza. Vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Unapotamka maneno kwenye ulimwengu wa roho ukashinda, hapa duniani unashinda kirahisi. Watu wengi hapa duniani huwa tunajishindisha, I mean tunajishindishwa kirahisi kwenye ulimwengu wa roho. Unapotamka neno lolote la kuonesha wewe you are already defeated kwenye ulimwengu wa roho, ina maana unapokuja huko kwenye ulimwengu wa mwili unashindwa. Maneno ni roho, na kila neno unalotamka linajenga au linabomoa. Ukitamka neno la baraka juu yako linakubariki, lakini ukitamka neno la laana linakulaani. Ukitamka neno la kushinda unashinda, ukitamka neno la kushindwa unashindwa. Watu wengi hawajui, maisha ya watu wengi yanaumia kwa sababu ya sisi wenyewe tumejitengenezea laana wenyewe. Leo anza kubadilisha kauli yako. Watapigana nawe, nataka nikwambie hawatoshinda. Watakuja wengi kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Na kila silaha itakayofanyika juu yako, nataka nikupe uhakika haitofanikiwa. Wewe lazima ushinde, wewe lazima ustawi, wewe lazima uwe nyota, wewe lazima uibuke kidedea kwa kila mapambano yote. Mimi ninachokiona ndani yako, naona Roho Mtakatifu akikutetea. Ninachokiona mbele yako kwenye mazingira yako, naona malaika wa Bwana wakikutangulia. Ninachokiona mbele yako hapo ni mkono wa Bwana umeshanyosha kwenye bahari ya Shamu, imeshagawanyika. Wewe kazi yako ni kupita kirahisi. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hutoogopa mabaya, kwa sababu Mungu atakuwa kinga yako na gongo lako. Leo acha kuogopa kitu chochote hapa duniani. Umezaliwa kama mshindi. Leo lazima ushinde na kupitiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.